Mimi naitwa Lakson Masinde Songa. Kero langu ni kwamba ni hizi nauli ambazo zimepandishwa muda si mrefu, ghafla, kabla hatujaelewa, tunashtukiwa tu kwamba kutoka hapo ilikuwa ni nauli 500, unapoenda Tunduma utakuta wanasema 1000. Sasa sijui serikali inatuweka wapi?
Imepanda kutoka wapi Mpemba kwenda Tunduma?
Kutoka hapa kutoka kwenda Tunduma wanaanza kusema 1000 wakati tuliona kwenda na shilingi 500.
Swala la nauli. Nauli mtu wa LATRA upo? Anasema ameshatoa nani hivi?
Fanya nini? Maana ameshindwa kujibu.
Ongea na mkuu wa mkoa.
Habari yako meneja? Niko hapa na wananchi wa Mpemba wanasema nauli imepanda kuanzia wiki iliyopita kwamba kutoka shilingi 500 kutoka Mpemba mpaka Tunduma mpaka 1000, yani zaidi ya 100%.
Hospitali itafunguliwa lini?
Ndiyo. Kwa hiyo kama serikali hatujatoa baraka ya kupandisha nauli kutoka 500 mpaka 1000, si ndio? Na kikao cha wadau wa usafirishaji, ndio? Kwa hiyo nauli hizi zilizopanda zimepanda kihuni, si ndio? Kwa hiyo kuanzia sasa nauli shilingi 500. Sawa wananchi? RPC upo? RPC mwambie RTO asimamie. Nauli haijapanda, nauli itaendelea kuwa 300. Tutapokaa wadau wote kukubaliana nauli iwe shilingi ngapi. Sawa? Sawa jamani, eh? Nauli itabaki 500, si ndio? Mpaka kesho kutwa sasa wadau wote tukutane kwenye kikao cha pamoja tujadili nauli mpya itakuwa shilingi ngapi, kwa sababu hawa wasafirishaji nao wana hoja, bei ya mafuta imepanda. Kwa hiyo lakini sio kupandisha kiholela nauli hivyo.